Mkuu wa mkoa wa Katavi Amos Makalla ametembelea gereza la Mpanda na kusikiliza changamoto mbalimbali wanazokutana nazo askari magereza katika eneo la kazi, pamoja na kuagiza kufanya kazi kwa weledi. Katika upande wa changamoto wanazozipata eneo hilo la kazi ni pamoja na kukosekana kwa ofisi ya mkoa ya magereza kwa kuwa bado wanategemea ofisi ya mkoa wa Rukwa, utanuzi wa gereza, uchakavu wa nyumba za kuishi askari, pamoja na kutokuwa na huduma ya uhakika ya maji katika magereza ya Mpanda.
La kwanza ni lile ambalo umelipata kule la hilo la msongamano. Kwa kweli sisi kama watawala huwa wakati mwingine tunakaa mpaka amani hatuna. Tunasema hapa tunaweza wenyewe wanasema msemo wa kisasa kutumbuliwa muda wote. Kwa maana lolote litakalotokea humo litakalokuwa limesababishwa na msongamano, sisi tuna kitu cha kueleza. Kwa mimi nilikuwa naomba kwamba pamoja na kuna jitihada hizi ambazo viongozi wamekuwa wamepitia hapa mpaka mawaziri, tukiwaeleza ili mara kwa mara na kuripoti kwenye idara mbalimbali hata za kiusalama juu ya hali mbaya ya msongamano humo ndani. Lakini wewe kama mkuu wa mkoa unaweza kusaidia kuchannel upande mwingine kulionea hilo umuhimu wake ili yapatikane mawili kama ambavyo mkuu wa gereza amekwambia. La kwanza ni upanuzi wa hili gereza, lakini la pili ni kuwa na gereza lingine kule Mlele.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kuna bloko 2 in 1 ziko hapa. Ukiangalia jinsi katika makadirio ya hali ya hewa ya mwaka huu, wapo askari wanaishi kama kule, lakini zile bloko zile hizi paneling zilishaoza, haya makesi yalishaoza. Wakati wote upepo ukija inaweza ikaizu nyumba za askari.
Nyumba za askari.
Kwa mkoa, mimi nilikuwa nadhani kama natilia mkazo, maana nadhani hata viongozi waliopita walishai kuambia swala hili kuhusu swala la uniform kwa wafungwa. Zimekuwa ni adimu kiasi kwamba mimi nadhani hata uniform ni alama tosha ya mtu kumpa ajione kwamba anafanya adhabu, lakini mwisho wa siku unakuta ana kilemba tu au ana nguo za kawaida kutokana na ufinyu wa uniform. Mtu hata kwa swala zima la usalama wake yeye inakuwa ni rahisi akakutoroka akivua kitambaa anaonekana ni raia wa kawaida, kwa sababu ilishafikishwa. Lakini pia kwa sababu wewe kuna connection ambayo ipo moja kwa moja na wizara au hata na Mheshimiwa Rais, tunaomba tukumbuke katika hilo, uniform ni adimu, na hata katika ulinzi inakuwa inatupa hatari hata sisi ambao tunawasimamia hao watu. Na kupitia mavazi pia, mtu akishavaa ile nguo anaona tayari yuko tayari kwenye kifungo au yuko kwenye kurekebishwa. Lakini hata akiona anavaa kama mimi au kama mtu mwingine hawezi kujutia kwa kosa alilolifanya. Kwa hiyo tunaomba tusisitize uniform zipatikane muweze kutusaidia.
Tulianzisha kizahanati ambayo tunategemea kukijenga. Tuna nguvu kazi, tuna mafundi na mambo mengine, lakini shida tunakosa vile vyanzo vya kuweza kuliinua lile jengo. Tunaomba kupitia kwako ya gereza kupitia sasa hivi tumeishiwa, tuko kwenye foundation ya msingi, tunakosa kama simenti
Zahanati ya hapa imefikia kujenga nini? Kwa hiyo mnakosa nini? Na nini?
na yani kuanzia pale kwenye simenti, mabati.
Mnajengea matofali.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Katavi Amos Makalla amesema yote ameyapokea na ataafikisha sehemu husika, huku akisema kuna baadhi ya mambo yanatakiwa yaanze kutekelezwa mara moja, si mpaka yafike ngazi ya juu, wakati mengine wana uwezo nayo wao wenyewe.
Lakini la kwanza nianze kwa kuwapongeza kwa kazi nzuri mnayoendelea nayo. Mazingira mnaofanya kazi ni magumu. La pili niseme tu kwamba mkoa wa Katavi sasa hivi baada ya mimi kuja ndo unasikia mtu hataki kusema mkoa mpya. Niliwakataza kutamka mkoa wa Katavi mkoa mpya. Hauwezi ukawa mkoa mpya kwa miaka 6. Umeanzishwa mwaka 2012. Kwa hiyo bado tunahangaikia kuwa mkoa mpya. Ukiziona hizi changamoto zilizoko hapa, pia zipo hata mikoa mingine ambayo ni ya muda mrefu. Kwa hiyo nikasema tukabiliane na changamoto hizi, lakini kisingizio cha mkoa mpya hapana. Tuelekeze nguvu zetu katika kufanya mkoa wetu unapiga hatua, uendelee kufanana na mikoa mingine. Kwa hiyo hiyo haifichi changamoto kwamba Leo ninazo taarifa kwamba hata ofisi ya nyinyi kutambulika kama mkoa, RPO na ofisi yake ya watu haipo, eh?
Hamna, sisi bado tuko chini ya Rukwa.
Ndio. Mko chini ya Rukwa. Kwa hiyo nikitoka hapa nitataka kujiridhisha, lakini ili tupige hatua lazima watu wawepo mahali wanapotakiwa. Tuwe na regional prison officer ambaye na watu wake na ofisi yake, kuondolea utegemezi kule Rukwa. Kwa hiyo tukiendelea kuwa hivi hata ufanisi wa kazi hautokuwepo. Kwa hiyo sioni sababu. Sioni sababu kwa nini tusiwe na mkuu wa gereza wa mkoa. Sio mkuu wa gereza la Mpanda, mkoa wa Katavi. Kama ambavyo yupo mkuu wa mkoa, yupo RPC, yupo nani wa zimamoto, yuko wa TAKUKURU, yupo usalama wa taifa. Kwa hiyo kwa nini tusiwe na RPO hapa na ofisi yake? Kwa hiyo hilo naondoka nalo na lazima tulifanye katika hali ya haraka. Nitawasiliana na kamishna wenu na waziri wa mambo ya ndani hapa, tuwe na nafasi hiyo iwepo. Itarahisisha utendaji kazi kuliko mkuu wa gereza hapa anawajibika kwa RPO wa Rukwa. Kwa hiyo hilo mimi nimelipokea na nitakuwa mwakilishi wenu mzuri kuwasiliana na mamlaka za juu, na litafanyika naamini mapema inavyowezekana. Swala la pili, upanuzi wa gereza au kuwa na gereza kule Mlele. Hilo ningependa nijiridhishe, mnipatie mipango yenu, ramani yenu mnaokusudia kuanza ikoje. Mimi nitaongea, sio swala la kuongea na Wizara ya Mambo ya Ndani, watakwambia hela hamna, utasubiri budget mpaka lini? Mbona kule mimi nimetoka Chunya tumejenga gereza, najenga Chunya kule mahabusu hawapelekwi, wote wanapelekwa Rwanda. Tukasema hapana, kuwe na gereza huku, na limefika mahali pazuri, lakini amesimamia mkuu wa wilaya na wadau wote na nini, nyie toeni kwamba gereza hilo la kuweka mahabusu lianze likoje, tutafanya tunaloweza. Swala la maji nimelisikia na nitatoa maelekezo. Kwa msongamano niliouona, kwanza nimeangalia zile selo nikauliza usafi huu ni wa kila siku? Kama ni usafi wanajitahidi sana. Soko la Mpanda nitamwambia mkurugenzi na mkuu wa wilaya wasimamie. Swala la hati yote haya nimeyapokea, na mashamba na swala la luku nalo tutalifanyia kazi. Nitawaambia watu wa TANESCO watakuja, toeni tu ushirikiano, watakuja kutekeleza. Alafu swala la uniform ni swala la changamoto za nyumba zenu mnazokaa. Mimi sishawishiki kubeba ajenda ya nyumba zenu kumpelekea waziri au mamlaka za juu kwamba Katavi moja hawana ofisi ya RPO, Katavi nyumba zao za askari haziko katika hadhi. Nitabeba ajenda hiyo mtakaponithibitishia namna mlivyojipanga na wafungwa walioko hapa, mtakavyowatumia kufyatua tofali, mtakavyowatumia kujenga, kurekebisha hizo nyumba. Kitu ambacho kiko nje ya uwezo wenu ni mabati na mambo mengine ya finishing. Kwa Kwa hiyo sibebi ajenda hapa ya kuwasaidia nyie nyumba zenu. Mna wafungwa, tofali za kuchoma. Nilipokuja siku ya kwanza nimwambia kaimu mkuu wa gereza, unaniambia hamna ofisi ya mkuu wa gereza mkoa, lazima mjenge. Matofali yako wapi? Lakini baada ya kutoa tamko langu ndo nimeona ufyatuaji umeanza kuwa. Si nisema siku ya kwanza?
Nikiripoti kutoka katika gereza la Mpanda hapa mkoani Katavi, mimi ni Esau Anangisye wa HAROUB TV.